بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445 katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulikuwa tuendelea kutaja namna Makuraish walivyokuwa wakiwatesa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukataja baadhi ya matukio katika jambo hilo, lakini tukasema kuwa pamoja na kuwa Makuraish walikuwa wakimpiga vita sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kufar Quraish, lakini ndani ya nafsi zao walikuwa wajua ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, tumekushajua kuwa ya kuhuzunisha sana yale wanaoyasema dhidi yako, imana wakuita muongo, wakuita mchawi, kuhani, mwenda wazimu, ya kutia huzuni sana haya maneno wanayosema. Fa innahum la yukadhibunak, lakini tukwambia kuwa hao hakika hao hawakukadhibishi wewe, wao wajua ule ukweli uliokuja nao. Walakin adh-dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini madhalim wakanusha haki ambayo waijua ndani ya nafsi zao kuwa ni haki, kwa sababu ya inadi waliokuwa nayo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Firaun alipotumiliziwa Musa alayhi salatu wassalam. Sio kuwa Firaun hakujua ukweli aliyokuja nao Musa alayhi salatu wassalam, alikuwa yajua, na amelithibitisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala sema, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, wamezikanusha aya zetu, lakini ndani ya nafsi zao wana yaqini, wajua kuwa ni haki na kweli, lakini kwa dhulma na kibri alichokuwa nacho Firaun akakanusha ile haki. Na ndiyo maana Musa akamwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Wewe wajua haya yote nilokuja nayo hayatoki kwa yoyote isipokuwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wajua wewe. Laqad alimta anta ya Firaun. Kwa mitume wa Allah walikuwa wakienda kwa haki, wakienda na haki, na wengi katika wale waliowakanusha walikuwa wajua wanachokikanusha nini, kuwa ni haki, kwa kibri na inad wakakanusha. Katika matukio yaliyotokea wanaotaja ahlus siyar ni hili tukio la hawa zuamau Quraish, wale wakubwa wa makabila mbalimbali ya Makuraish. Kana ashrafu Quraish yastash'iruna halawata alquran fi qulubihim walakinnahum yukabirun, walikuwa wale wakubwa watukufu katika Makuraish wahisi ule utamu wa Qur'ani katika nyoyo zao, lakini walikuwa wakifanya kibri, Wajua kuwa hii Qur'an ina utamu, lakini wafanya kiburi sababu wao walikuwa ni Waarabu katika asri ambayo lugha ya Kiarabu ilifika peo katika watu kuienzi, wakati watu walikuwa wakishindana katika mambo ya mashairi, mambo ya khitaba, kuzungumza, bali walikuwa na sehemu wakiweka watu kusanyika kwa sababu ya kusikiliza mashairi. Bali katika kuonyesha walivyokuwa wakienzi jambo hili, mpaka katika Al-Kaaba wameangika baadhi ya mashairi ambayo yalikuwa mashuhuri zikaitwa al-muallaqat, kuonyesha namna gani ile lugha ya Kiarabu walivyokuwa wakienzi na fasaha waliokuwa nayo ajabu ajabu sana. Kwa hiyo walikuwa wajua maneno ya binadamu yako vipi na wajua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposikia haya maneno, wajua haya maneno anayozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi binadamu kuzungumza mfano wa maneno kama haya. Ule utamu usikia mpaka ndani ya nyoyo zao. Rawa Ibn Ishaq anna thalathatan min zu'ama'i Quraish, Ibn Ishaq kuwa watatu katika wakubwa wa Makuraish, wale ambao Makuraish wote wawatizama, wahum Abu Sufyan ibn Harb, Abu Sufyan ibn Harb kabla ya kusilimu radhiyallahu anhu, wa Abu Jahl ibn Hisham, na Abu Jahl, wal Akhnas ibn Shuraiq. Hawa watu watatu kharaju laylatan liyastami'u min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yusalli min al-layli fi baytihi. Siku moja walitoka hawa watatu bila ya kupanga, kila mmoja aenda kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yuwasali swala yake ya usiku asoma Qur'an, aenda kumsikiliza. Faakhadha kullu rajulin minhum majlisan yastami'u fihi, kila mmoja akatafuta sehemu akakaa asikiliza. Wa kullu la ya'lamu bimakani sahibihi, na kila mmoja hajui kuwa kuna mwenzake yuko pale asikiliza usiku kwenye giza. Kila mmoja ameketi kipembe chake asikiliza. Fabatu yastami'una lahu, wakawa usiku ule mzima wamekaa pale wasikiliza yale maneno. Hatta idha tala'a al-fajr tafarraqu, mpaka alfajiri upambauka, kila mmoja akashika njia yake alikuja nayo. Fajama'ahum at-tariqu, lakini katika njia zilizopita kuna njia ikawakusanya wote watatu, wakakutana. Ah, wewe uko hapa na wewe, na mimi niko hapa na wewe. Fatalawamu, wakaanza kulaumiana. Waqala ba'dhum li ba'd, kisha wakaambizana wao kwa wao, hao watatu, la ta'udu, msirudi tena pa kumsikiliza huyu bwana. Falau ra'akum ba'du sufahaikum la awqa'tum fi nafsihi shay'an, wakiwasikia baadhi ya wale masafihi katika watu wetu wale wasiojielewa, mutatia katika nafsi zao kitu, wataona huyu yuko katika haki na wao hawataki iwe hivyo. Thumma nsaraf, baada ya kukubaliana kila mmoja kafuta njia yake, kwa tusirudi tena. Hatta idha kanat al-lailatu ath-thaniya aada kullu rajulin minhum ila majlisihi, usiku wa pili kila mmoja akarudi kule kule. Ni kama waambiana, si tushaambiana hatuji, yule mwenzangu haji, kuacha nende mimi peke yangu. Kumbe yule mwenzake pia fikra yake ni hiyo hiyo, kwa wale wenzangu wawili hawaji, wacha nende mimi leo. Wote watatu wakaenda, hakuna mmoja alijua mwenzake kama mkwenda kule. Fabatu yastami'una lahu, siku mzima wakawa msikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma. Anayefahamu Qur'an, wacha kuwa yofahamu, mtu aweza kuwa hafahamu Qur'an, Haelewi kinachosomwa, asikia maneno na ikamwathiri Qur'an. Kefi yule ambaye yuelewa kile kinachosomwa, ajua hapa kuzungumzwa nini, alafu aijua lugha ya Kiarabu au sikie ule utamu wa ufasaha ulio katika Qur'an. Ya akhi, haya maneno ameyazungumza Rabbul Izzati Subhanahu wa Ta'ala, Allah jalla fi ula. Ni utamu ulioje atakaosikia yule anayeelewa kusomwa nini. Kwa hiyo wakakaa pale usiku mzima wasikiliza. Hatta idha tala'a al-fajr tafarraqu fajama'ahum at-tariq. Alfajiri pambauka, kila mmoja akaenda, wakakutana tena hiyo njia ile ile. Faqala ba'dhum li ba'd mithla ma qalu awwal marra, wakaambizana wao kwa wao kama walivyoambizana mwanzo, bwana sisi hivi tunaofanya hatari, wakituona wale wasiojielewa wataingiwa na kitu katika nyoyo zao, tusije tena. Thumma nsarafu, kenda zao. Siku ya ngapi? Pili. Hatta idha kanat al-lailatu ath-thalitha akhadha kullu rajulin minhum majlisahu. Siku ya tatu akasema, leo hawaji wale, mimi nda peke yangu nitakusikiliza. Kila mmoja akaenda pale pale alipokuwa. Fabatu yastami'una hatta idha tala'a al-fajr tafarraqu fajama'ahum at-tariq. Kasikiliza usiku mzima, alfajiri wakiondoka wakakutana, jamaa si tunaambiana bwana. Faqala ba'dhum li ba'd la nabrahu hatta nataahada alla na'ud, hakuna kuondoka hapa mpaka tuahidiane kuwa haturudi tena pale. Mbona mwarudi rudi? Kila mmoja jifanya amlaumu mwenzake. Fataahadu ala dhalika thumma tafarraqu, wakaahidiana juu ya hilo, kisha kila mmoja akaenda zake. Falamma asbaha al-Akhnas ibn Shuraiq akhadha asahu. Subuhi Al-Akhnas ibn Shuraiq akachukua bakora yake. Thumma kharaja hatta ata Aba Sufyan fi baitihi, kisha akatoka mpaka kwa nyumba ya Abu Sufyan nyumbani, kaenda kwake. Faqala lahu, akamwambia Abu Sufyan, akhbirni ya Aba Handala, kunia yake ilikuwa na Abu Handala. Akhbirni ya Aba Handalata an ra'yika fima sami'ta min Muhammad, hebu nataka uniambie ukweli yale maneno uliyosikia kwa huyu Muhammad. Sisi kila siku twenda pale tukutana, wewe ushasikia sema nini? Hebu nipe habari. Faqala ya Aba Tha'laba, wallahi laqad sami'tu ashya'an a'rifuha wa a'rifu ma yuradu biha, nimesikia maneno nayajua, naelewa na naelewa makusudio yake. Wasami'tu ashya'a ma 'araftu ma'naha wala ma yuradu biha, na kuna mengine mmeyasikia hata sielewi maana yake. Mwarabu yasema hivyo, wala sielewi ya kusudia nini. Sababu Makuraish walikuwa wakisikia maneno katika Qur'an, wengine hawajawahi kuyasikia. Kiufupi, Qur'an ilikuja ni muujiza kwa wao, na challenge ikatolewa ya Qur'an. Wajua kufar akili zao ndogo sana. Watizama waliposhindwa kujibu challenge ambayo itabakia ila qiyami saa katika Qur'an. Sasa hivi muona mara wasikia sio Qur'ani nchomwa wapi? Usichome. Wewe chukua ile challenge ambayo itabakia mpaka siku ya kiyama katika Qur'an, ifanye. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Wakakusanyika leo watu na majini, lakini hapa msichague wale wajinga wajinga, achaneni nao wale wajinga wajinga, chukueni wale abaqira genius wale katika binadamu na majini pia, mkusanyike nyote katika sehemu moja Ili mlete mfano wa hii Qur'an, wallahi hamwezi kuleta mfano wake, hata mkasaidiana hamwezi kuleta mfano wake. Hii ni challenge imetolewa kuanzia iteremshwe Qur'an mpaka leo haijajibiwa, na wala hawezi mtu kujibu. Walipewa polepole, fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftayat. Ikiwa huu ni uongo, jitungeni sura 10 tu kisha mlete. Mpaka mwisho fa'tu bi suratin min mithlihi, leteni sura moja tu, hata kama mfano wa inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Lete. Musailamatul Kadhab alijaribu, alipoulizwa na Amr ibn al-As, Muhammad kabla kusilimu asema ateremshiwa Qur'an, tushaisikia, na wewe je wajiliwa pia na malaika kuletea kama mfano wa kile anachoteremshiwa yule? Asema naam. Kisha akaanza kusoma vituko vyake, ya dhifda ya dhifda, mara sijui alfilu malfilu wama adraka malfilu, lahu jismun kabirun wa dhailun qasirun. Kamtizama akamwambia, wallahi innaka lata'lamu annani a'lamu annaka kadhab. Wallahi wewe wacha mimi, wewe wajua kama mimi najua wewe mrongo. Wewe unaizungumza wajua kama mimi najua wewe mrongo. Wewe wafanisha maneno yako ya kipuzi na maneno aliyoteremshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapi kwa wapi? Kwa hiyo wakashindwa katika hili jambo kwa sababu ya ile fasaha iliyo katika fasaha, kiasi cha kuwa huyu ni Mwarabu wa kikweli, Mquraish, asema kuna maneno nayasikia pale siyafahamu wala sielewi ya kusudia nini. Qala al-Akhnas wa ana walladhi halaftu bihi kadhalika, na mimi na yule ninaye apa naye hivyo hivyo. Thumma kharaja min indihi hatta ata Aba Jahl. Kisha al-Akhnas akatoka kwa Abu Sufyan akaenda kutaka kusikia rai ya nani? Ya Abu Jahl. Na Abu Jahl atakufahamu mwanzo alikuwa akimuita nani? Abul Hakam, kwa kuwa alikuwa muona na hikma nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Jahl, baba la ujinga. Maana hata ile akili yake na hikma yake aliyokuwa nayo haikumsaidia chochote yeye katika kupata hidayah. Kaenda kwa Abu Jahl, fadakhala alayhi baitahu faqala lahu ya Abul Hakam, ingia kwa Abu Jahl, ya Abul Hakam ma ra'yuka fima sami'ta min Muhammadin, hebu tupe rai yako, wewe wasemaje kwa kile ulichokisikia kwa Muhammad? Faqala Abu Jahl madha sami'tu, jomba ilikuwa ovu hili, nasikia nini? Ndio nini maneno yale aliyosoma ndio nini yani? Kisha akaanza kusema, angalia hasad, tanaza'na nahnu wa banu Abd Manaf sharaf, tumeshindania sisi na kabila la watoto wa Abd Manaf katika utukufu. At'amu fa'at'amna, walipolisha watu mahujaji wakija walisha, na sisi pia tukalisha. Wahamalu fahamalna, wa'atu naam wa'atu fa'ataina, wakawa wabeba shida za watu na wageni wapokea, watoa na sisi tukatoa, tushindana katika utukufu. Kisha asema hatta idha tahadhaina ala ar-rakbi wa kunna kafarasi rihan, mpaka sasa tumefikia tuko sawa katika kushindana, tuko sawa na wao. Ni kama watu washindana kisha wamefika mahali sasa wako kwenye laini moja. Qalu banu Abd Manaf wakatuambia sisi, minna nabiyyun yatihi alwahyu min as-samaa, katika kabila letu tuna mtume bwana aletiwa wahi kutoka juu. Abu Jahl asema famata nudriku mithla hadhihi, tutapata lini sisi kabila yetu mtume kama huyu? Tutamtoa wapi sisi? Wallahi la wallahi Wallahi la nu'minu bihi abadan wala nusaddiqu, wallahi hatumwamini abadan wala hatumsadikishi. Si kwa sababu si mkweli, kwa sababu si katika kabila langu, siwezi kukubali. Alafu watakuwa wao ni watukufu kuliko sisi. Faqama anhu al-Akhnas wa tarakahu. Akhnas hakumwambia kitu, kasimama kaondoka. Mzee ashajua ukweli uko wapi. Kwa hivyo al-kibru wal-hasadu manaa Aba Jahl min al-Islam, ni kibri na hasad ndio iliyompelekea Abu Jahl kuukataa Uislamu. Si kuwa alikuwa hajui ukweli, alikuwa yuwajua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na haki, ile alikuwa hana shaka nalo. روى البيهقي في دلائل النبوة عن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه قال: إن أول يوم عرفت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني كنت أمشي أنا وأبو جهل بن هشام في بعض أزقة مكة. صحابة المغيرة بن شعبة أسمى siku ya kwanza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa mimi natembea pamoja na Abu Jahl katika baadhi ya njia za Makka. Idh laqina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tukakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Jahl, ya Aba al-Hakam, halumma ila Allah azza wa jalla wa ila rasulihi ad'uka ila Allah. Akamlingania Abu Jahl kuwa na kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema, ya Muhammad, hal anta muntahin an sabbi alihatina, wewe hukomi wewe bwana, utakoma lini wewe kuwatukana miungu yetu? Hal turidu illa an nashhada an qad ballaghta, wewe wataka sisi tuseme kuwa umefikisha ujumbe. Fanahnu nashhadu an qad ballaghta, sisi tushuhudia kuwa kweli untufikishia ujumbe. Fawallahi law anni a'lamu anna ma taqulu haqqan mattaba'tuka, wallahi lau kama mimi najua uliokuja nao ni haki kweli, pia nisingekufuata. Nifahamu? Hata ingelikuwa najua kuwa ni haki, alikuwa yajua ni haki wasema, hata ingelikuwa najua kuwa ni haki pia nisingekufuata. No. Sasa wako watu wa namna hii, na hili laweza kufanyika ukashangaa na mtu Muislamu akaijua haki, haswa ahlul bid'ah. Kuna wengine wakwambia kama maulidi tantia motoni, wacha nde motoni. Kwa nini nini? Ukimwona mtu asema hivyo ashajua kwa yuko kwenye makosa, lakini humo humo tu. Tena hiyo sio maneno ya hatari sana. Yaani sisi tutaingia motoni kwa kufanya hivyo, sema hivyo. Nani alikwambia hayo? Lakini sema kama yatutia motoni basi tuacheni twende motoni. Wewe ulisikia wapi Muislamu azungumza maneno ya hatari kama haya? Asahau maneno yenu mnaoyazungumza yamfana na Abu Jahal. Eti yamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi law anni a'lamu anna ma taqulu haqqan mattaba'tuka, hata kama ningelijua kuwa yale unaoyazungumza ni haki pia nisingekufuata. Maana yake ni nini? Sawaun alaina aw a'adta am lam takun min alwa'idhin, wewe wajisumbua tu, nipe maneno usinipe maneno, mimi sitaki kukufuata, sitaki. Kwa ashajifungia kabisa ile njia ya hidayah, haitaki kabisa mwenyewe. So waweza kushangaa kuna watu wengine hutetea watu kama hawa, lakini ankadiriwa kupotea, anchagua mwenyewe. Kuna wengine utaona watumia hoja kama hizo, na kufar Quraysh walikuwa wakitumia law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, lau kama Allah angelitaka tusingefanya shirki sisi wala babu zetu wasingekuwa washirikina.
Na haya maneno mpaka leo yazungumzwa na watu wengine. Sema kwani yule bwana ankadiriwa kuwa kafiri? Mlete yeyote unayesema hivyo, kisha tumwambie njoo hapa, huu Uislamu ukiufuata utaingia peponi, wasemaje utaufuata? Atakwambia mwenyewe ah, mimi sifuati bwana. Si ankataa mwenyewe kwenda peponi, yeye mwenyewe anasema sitaki. Sasa kuna baadhi ya watu wanchagua wenyewe ile njia ya upotofu, yeye mwenyewe ameichagua. Watarajia uongozo na wewe mwenyewe umechagua njia ya upotofu. Allah ashakuonyesha hii ndiyo haki, hii ndiyo batil. Wewe wasema hii haki, hata kama ningelikuwa najua ni haki pia nisingeikubali, na mimi nafuata batil. Fansarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akaondoka. Sasa kama utawaambia nini? Mwache nenda zako, haitaki haki. Wa aqbala alayya Abu Jahl, kisha Abu Jahl akamtizama Al-Mughira ibn Shu'ba, faqala, akamwambia fawallahi inni la a'lamu anna ma yaqulu haqqun, wallahi mimi najua anayoyasema huyu bwana ni kweli, ni haki, ni kweli kabisa. Kisha akayasema yale maneno aliyozungumza huku, akasema tanaza'na, tumevutana sisi, lakini na Bani Qusay, Bani Qusay bin Kilab, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeshindana. Fa'at'amu fa'at'amna wa'atu fa'atina, walipolisha na sisi tukalisha, walipotoa tukatoa, waliponywesha maji na sisi pia tukanywesha mahujaji. Hatta idha tahakat ar-rukab, mpaka sasa tumefika, sasa tuko sawa, twashindana. Qalu minna nabiyyun, watuambia wao sisi tuna mtume bwana, tuna nabii. Wallahi la af'alu, wallahi siwezi kumkubali. Kimkubali bwana watakuwa wao juu yetu. Sasa kuna baadhi ya watu ule ukabila na ule kwa nini fulani ndio unaowazuia wao kuifuata haki, na hili jambo lipo sana hata sasa hivi. Kuna baadhi ya watu hawataki kuifuata sunna na da'wa ya salafu salih. Sababu ni kuwa kwa nini mtu kabila fulani ndio yuwafanyie hivi, kwa nini mtu wa kaumu fulani ndio wafanyie hivi? Ah, wako hata kwetu hapa wako wengi tu. Mtu aweza kuiwacha haki kwa sababu ya ukabila. Angalia kabila yake, angalia nini, taasub na unsuria walionayo baadhi ya watu, nasallallahu alafia wassalama. Mtu aiwacha haki sababu tu ni ukabila, na yuwajua hii ndio haki, lakini kwa sababu si kabila yangu huyo, si kabila, tafuata vipi bwana, sikubali mimi. Alipata tabu sana Sheikh Abdullah Al-Farsi rahmatullah alayhi alipokuja kufanya da'wa hapa. Pata tabu sana. Kuna watu waikataa tu. Kwa nini? Mtu wa Unguja bwana kuja hapa atatuambia nini bwana? Kuna wengine mpaka wakamsingizia mambo ya ajabu ajabu, ankimbia hajasoma, sijui ankimbia mashehe zake, sijui afanya nini. Wewe unamuona khurafi gani hapa kwetu ameandika Qur'an kwa lugha ya Kiswahili mwanzo mpaka mwisho, juzu amma tu andiki, yuko wapi? Kisha hawa ukaona onyesha vidole kwa Sheikh Abdullah Al-Farsi rahmatullah alayhi, wakimwambia wakati ule amfasiri Qur'an nini, hata Kiswahili hajui. Salala. Basi hivyo mwajua watu wana masikio na watu waona. Kwani watu hawakusikii wewe ukizungumza? Kisha wakamsikia Sheikh Abdullah akizungumza Al-Farsi rahmatullah alayhi, wakasikia maneno yako unayozungumza yamekaa kama vijiwe vya kahawa. Na wakimsikia Sheikh Abdullah sikia, huyu mwana wa chuoni huyu azungumza maneno ya kielimu yanayoeleweka kabisa, yamenyooka kabisa. Lakini kwa kuwa si katika kaumu yenu ndio mkamkataa. Takuwaje bwana?
Sasa hili tatizo lipo hili katika vile vinavyowazuia watu, as-sawarif anil haqi, vinavyowazuia watu katika kuifuata haki, mojawapo ni hili jambo la ukabila, na hili ni jambo ovu sana. Da'uha fa innaha muntina. Sasa kuna baadhi ya watu ni ule ukabila tu, mimi sikubali. Kwa nini? Kwa sababu fulani. Kwa nini wewe mtoto wa nani? Wewe mtoto wa fulani. Ah, hebu usituambie, utatuambia nini? Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi alipokuwa afanya da'wa kwao kule Saada, walimkataa baadhi yao kwa sababu yeye ni Gabili, na Gabili ni chini ya Sada. Sada ni wale wajiita Ahlul Bait, Gabili wako chini yao, kama hivi kina Abu Jahal wazungumza. Kisha akawa wazungumza Al-Gabili bi'allimna ad-din, tugabili huyu atatufundisha sisi dini. Wakaiwacha haki kwa ajili ya hilo, na wengine huku wakaifuata haki kwa sababu ya pia ukabila pia. Ikawa Allah aliwatakia khairi. Maana Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi alikuwa akisimama msikitini, apewe ruhusa kuzungumza, yuwasimama yeye mwenyewe aeleza, kuna sharia ndefu inazungumza kuhusu tarehe yake ya da'wa. Asema nikianza innal hamdalillah napigwa, kisha natupwa nje ya msikiti. Nasema kesho naja tena. Siku ya pili yuaja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wahabi, apigwa, atupwa nje. Sasa ikawa wale jamaa zake waungulika, wale kabila lake, ah, kijana wetu yuwapigwa na sisi tunkaa tu hapa. Sema siku ya tatu sibunduki zikainuliwa, usicheze na Wayemen. AK-47 zikainuliwa msikitini, wallahi mguseni kama turushe risasi hapa, twaua mtu yeyote atakayemgusa. Sema nikazungumza mpaka nikamaliza, mabodyguard wakatoka na mimi, ndio dawa yaanza hapo. Na walikuwa mashia mwanzo. Sasa wewe utatufundisha kuja na nini kutoka huko Madina? Ndio dawa ikaanza hapo. Basi ikawa ni kheri. Lakini hili jambo liko hata Yemen. Wengi waliikataa da'wa ya Sheikh Muqbil katika watu wa Saada kwa sababu ya ukabila. Kwa nini kabila fulani hata sasa hili jambo si zuri. Na hapa sisi tusoma katika sira tunaona mfano mzuri wa watu ambao imekuwa sababu ya yeye kukaa ndani ya moto wa Jahannam khalidan fiha. Si mchezo bwana. Abu Jahl na katika moto wa Jahannam atakaa milele mle ndani kwa sababu ya ujinga kama huu. Alikuwa yuwajua haki. Hapa yuwasema fawallahi inni la a'lamu anna ma yaqulu haqqun, wallahi mimi najua anachokisema Muhammad ni haki, sina shaka, lakini simfuati kwa sababu si kabila yangu. Huyo Abu Jahl utakuja kutana naye huko mbele usikie vituko vyake mpaka siku ile atakapomalizwa katika vita vya Badr, kisha tutaacha kumzungumzia huyu. Kinachofuata mbele yetu katika matukio muhimu yaliyotokea katika tarehe, alhijratul ula ila alhabasha, hijra ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza masahaba wake baada ya kukithiri ile dhiki na mateso wanaofanywa na Makuraish, kuwaelekeza kuwa waende Ethiopia kwa mfalme wa Ethiopia. Hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.